Wela wela, sasa niko na Mama Rumaisa mwenyewe, acha tuelezee ilikuwaje kuwaje mpaka wakapatana. Make Rumaisa, niambie.
Poa.
Salamu alaikum kwanza.
Waalaikum salam.
Waitwa nani kwanza makando na Make Rumaisa?
Naitwa Amina Mohamed.
Amina Mohamed. Huyu mjomba ananiambia nyinyi mlikuwa pamoja skuli moja, lakini wewe ulikuwa umemshinda kiklasi.
Eh, kweli.
Ilikuwaje kuwaje mpaka mkapatana?
Mimi nilikuwa niko form 4, ilikuwa term 1 Feb ndo akaja akaingia hiyo shule nilikuwa mimi nasoma. Nilikuwa head girl kwa hiyo shule. Sasa unajua mimi nilikuwa niko strict sana. Sasa kwa wanafunzi, baadhi ya wanafunzi kwa wananiogopa. Hata yani kwa si sana eti niketi na wanafunzi tupige story. Ilikuwa si rahisi yani nipate niketi na wanafunzi tupige story. Muda mwingi kwa darasani. Sana sana kwa kupenda kusoma chemistry. Sasa hiyo ndio ilinivuta karibu na huyu kabisa. Chemistry, kwa sababu kwa chemistry kidogo kwa mpa changamoto.
Sasa huyu yuko form 3, wewe uko form 4, kwa nini huwa asimpate mtu wa form 3 akakufuata wewe?
Kwa sababu hata walimu wenyewe pia. Unajua walimu wanaangalia ile best. Sasa hata walimu pia kwa hata wanafunzi wa form 3 sometimes kwa mwalimu mmoja aniita, "Amina, njoo afundishe," naenda kwa klasi yao nawafundisha.
Uko sawa na chemistry.
Eh, chemistry kwa niko sawa. Nilikuwa nikienda darasani kwao nikiwafundisha, saa nyingine IRE nawafundisha.
Ha? Sasa first day mlijuana vipi? Alipokuja tu ulipoenda darasani ndo ukamuona ama ilikuwaje sasa?
First day tulikuwa tunasoma business. By the way, pia business ilikuwa favorite subject yangu, tulikuwa tunasoma business. Sasa kwa tuko kule chini, tumepelekwa uwanjani. Unajua kuna ile revision, sasa kwa tumekuwa tu ground. Ilikuwa jioni mida ya saa 11 hivyo wakati wa revision. Sasa ilikuwa tumeketi opposite mimi na yeye. Mimi nimeketi side na yeye, yani tuangaliane. Sasa kwa hiyo niangalie, yani twasoma lakini macho yake hayatoki kwangu. Sasa ikawa naona haya mpaka nikawa namwambia rafiki yangu, "Eh, huyu kijana vipi? Mbona niangalia kama yanijua?" Hapo ndo amemaliza wiki, hata hatujuani, sijawahi muongelesha, sijawahi mfuata kwa mimi kwa sina story na watu sana. Eh, sasa ikawa niangalia, huyu kijana vipi? Sasa mimi na yeye kujuana sana, ile kupatana sana mpaka urafiki wetu ukashika na wakati wa IRE. Kwa sababu IRE mostly mimi kwani yuaja nipata namfundisha IRE kwa sababu yani wanafunzi wangu wakinifuata niwafundishe kama ni IRE, saa nyingine maths, yani subject yoyote kasoro biology.
Sasa ni mkitish wewe.
Biology ndio ilikuwa
Chemistry na business na nini? Uko sawa skuli?
Siku ile nilikuwa sawa, ndio maana nilikuwa head girl. Alafu unajua nilikuwa niko strict sana na wanafunzi. Yaani hata kwa kuna wengine walikuwa wananiogopa. Yaani hata hapo compound, hapo area tu hiyo shule, watu wengi walikuwa wananijua. Kila nikipita, "Amina, Amina." Head teacher aje ananiambia, "Basi wajulikana huku Amina, watajwa tajwa," lakini mimi hata watu wengine hata siwajui. Kulingana na venye nilikuwa niko, sasa watu walikuwa wananijua, mimi hata siwajui.
Sasa wewe una strict wako ilikuwaje huyu jamaa akakuweza?
Ilikuwa kuna siku hiyo nilikuwa niko class wakati wajua hizi shule za public muda sana sana wao wanafunzi si wengi vile. Wakati wa CRE wao wanafunzi wa IRE si wanatoka wanaenda kwa darasa lingine. Sasa hiyo siku mwalimu wetu wa IRE hakuja shule, tukaenda tukaketi kwenye class nyingine ambayo imetengwa Waislamu. Pia form 3 at the same time ilikuwa ni wakati wa IRE. Sasa venye kwa mwalimu hayuko, ikabidi tuje tuchanganyikane sote. Sasa mimi nilikuwa nimeketi kwenye kipembe peke yangu, nilikuwa nasoma tu peke yangu mwenyewe. Akaja akaketi hapo, akaniambia mambo, akamwambia poa. Akaambia, "Mimi nakuona keti keti peke yako, aketi crusher." Akamwambia hata
Ndio ulikuwa yuanza hivyo sasa.
Nikamwambia hata mimi si crusher.
Sasa nikupa usikii.
Unajua mimi sipendi kujionyesha kwa mtu eti sijui mimi ni hivi hivi. Ah, kanaambia mimi niko tu sawa. Ah, sasa kwa yuaja hivyo hivyo mazoea polepole, games time yaja nifuata nafundisha.
Lakini hapo uko ushajua huyu jamaa ana lengo gani, si ndio? Yaani wewe alipokufuata.
Ah, mimi mwanzo kwa najua tu ni ubeshte. Kusema kweli, unajua huwezi mdhania mtu vibaya. Nilikuwa najua tu ni ubeshte kwa sababu
Lakini pale ulikuwa ushaanza kwa kuangalia vile, unajua kuna ushakupiga sign eh.
hapo kwa kuniangalia ndio nilikuwa niko na mashaka na yeye. Alafu sasa akaja akanidanganya eti yanijua. Ushaona? Na mimi mwenyewe kusema ukweli hata mtaani watu wengine hata hawanijui. Kwa sababu mimi si mtu wa kutoka nje. Jambo la kwanza, mimi si mtu wa kutoka nje kabisa. Yaani mimi wanapenda tu kujikaa peke yangu peke yangu. Ndio maana hata hapa pia hapa naishi lakini sina rafiki. Namaliza mwaka sasa hivi na sijashika na rafiki yoyote. Napenda tu kuishi life yangu peke yangu.
Sasa ikawa yanidanganya, wewe kwa ukikuona town. Naambia nina town wapi? Sasa jaribu yani kuniviringa viringa ili tuwe marafiki. Nikajua huyu
Yatafuta story ilikuwa.
yatafuta story. Sasa ikawa hivyo basi tukazoeana tu polepole, tukaja tukawa marafiki. Kidogo nashangaa kuna siku hiyo niko darasani. Hoja mimi muda mwingi games napenda kuketi darasani tu. Sasa nashangaa nimeletwa karatasi na rafiki yangu. Nikiichukua nikiangalia imeandikwa nyimbo.
Nyimbo gani?
Hata sikumbuki.
Ah, sasa wewe nyimbo gani ilikuwa?
Alikuwa amemtungia.
Alikuwa ameitunga.
Oh, ametunga nyimbo.
Sijui Amina punguza mapepe, sijui, yani kitu kama hicho.
Punguza mapepe
Sikumbuki maneno yote.
atanija sio nipiga teke.
Sasa nikayasoma hayo maneno, nikasema ah, mimi nikayapuuzia kwa sababu mimi kwa yani napenda kufocus na masomo.
Ah, lakini kuna kitu kwa shabi shabi. Wewe umeambiwa kama hivyo alafu ujifanye upuuzie.
Ah, ni kweli lakini message nimepata, lakini kwani mimi kwa napenda sana kufocus na kitu changu.
Ulikuwa ushapata message, si ndio?
Sipendi kuacha hiki nifuatane na hiki. Muda mwingi kwa niko hivyo. Hata walimu kwa wakisema mimi ndio favorite student wao. Yaani hata kwa kuna wengine ah.
Ukajisikiaje? Ukajisikiaje ulipopata message? Sifanye. Ulipopata message ukajisikiaje?
Ah.
Ukasirika ama ulifurahi? Ah, mimi nimeambiwa.
Sikukasirika. Sikukasirika.
Alafu
Ah, sasa ikawa mwalimu wangu ikawa yachukua kitabu changu akienda akifundisha nao wanafunzi. Yaani hata kwa shule nzima yani anijua. Hata mwalimu wa chemistry kwanza ndio alikuwa ni favorite mwalimu wangu sana. Yeye achukua kitabu changu yaambia wanafunzi notes ni hizi za Amina. Yaani venye kwa nikipangilia notes zangu. Yaani hata ukisoma kile kitabu changu.
Neat sana.
Yaani hata mwalimu yasema huyu ndo mwanafunzi wangu wa chemistry. Mbona venye amearrange kazi zake? Hizi ndo chemistry inafaa iwe. Yaani hicho kitabu changu nimekitunza mpaka leo bado kiko kwetu. Na niliapa sitaikitupa.
Alafu ikawaje? Alipokuwa kutumia hiyo message, ukaanza kujiuliza hapa, yaani vipi sasa? Lakini hapo hakuwa ya kukoroga kwenye masomo yako.
Ah, kwa nikoroge. Kunikoroga kwa hanikoroge.
After message akaja akakwambia mwenyewe sasa.
After message ilikuwa tu tuanziana tu pole pole. Games yaje aketi na mimi, saa nyingine wakati wa preps. Ah, saa nyingine naenda kwa form 3, mfano nimeenda kuchukua kama kitu changu kwa mtu, yanifanyia mitani ile pengine yanivuta mtandio. Eh, hivyo. Yaani tukazoeana tukafika extent mpaka ni tukaja tukaanza kudate. Shule nzima ikajua, walimu wakajua, mpaka mwalimu wetu mkuu akatupa baraka akatuambia nyinyi mtakuja oana. Kumbe kwa ni kweli, tukaja tukaoana.
Ni kitu gani kilikufanya wewe ukamchukua mzee baba wale? Eh? Unajua kuna wengine hapo hapo shule ama klasini, kuna wengine kwa kuonyesha hivi nini. Pengine kitu gani ama vile tayari alikuwa yakupenda ama
Kweli. Hawajua pia waangalia mtu kulingana venye wako approach, alafu wamwangalia pia venye wajiweka na tabia zake. Unajua kabla uingie kwa mahusiano na mtu lazima umchunguze sana. Tulikuwa na urafiki kama miezi 6 hivi nadhani, ya miezi 6. Ndio tukaja tukaanza kudate sasa.
Unajua ananiambia kama alikuwa Mkristo kitambo. Ni wewe ndio ulimfanya aslimu?
Ne, alikuwa Mkristo.
Unajua mimi nimemuuliza hilo swali. Ni wewe ndio ulimfanya ukakaslimu ama yeye mwenyewe alikuwa kabla
Ah, mimi alipokuja kwenye shule ilikuwa ashaslimu. Alikuja aliniambia tayari mimi ni Muislamu.
alikuwa shaslimu?
Lakini nilikuwa Mkristo. Ndio maana ile jina la Jasi, yani maana ni Justin. Lakini alislimu.
Oh.
Alislimu toka kitambo.
Baada ya hapo sasa ukamwambia mama, maana yeye anasema mama alijua.
Nilikuja nikamwambia mamangu baadaye kwenda kumtambulisha kwao. Sikutaka kumtambulisha kwetu kwanza kwa sababu sikujua, unajua anything can happen. Nikaona haina haja nimtambulishe, alafu pengine tuje tuachane, nije nipate mwingine, nije nimtambulishe nitaonekana vibaya. Sasa nikamwacha kwanza akaja akamtambulisha kwa mzazi wake. Ndio mimi nami nikaja.
Alikuchukua chukua tu akwambia twende kwa wazazi.
Na hiyo siku tu niko nyumbani akanipigia akaniambia wiki ijayo nataka uje tuende kwa mama tukamsalimie. Nikamwambia haina shida. Nikajiandaa hiyo siku tukaenda kwa mama, kwa mavya yangu tukafika, akaniandalia pilau nashukuru.
Mwambia wapi? Ni mbali na hapa ama na hapo.
Kwa mavya ni mbali, ni mbali na hapa. Tukafika, akaniandalia pilau.
Ukaandaliwa pilau mwenyewe ukasikia akasema hapa ndo nyumbani.
Nilishukuru. Nilishukuru alinipokea vizuri kwa moyo mmoja. Unajua Si watu wengi wanapokeaga. Kwanza muda mwingi wazazi wa waume huwa wanapenda yani mtu zaleta msichana akamchukia ama hata akamuoa akawa hampendi mkaza mwanae.
Mm.
Sasa yani mambo ni mengi. Yani nilishukuru sana amenipokea.
Mm.
Ndio mimi nikaona ile interest nikasema huyu naweza fika naye mbali. Ndio ikabidi mimi nikamtambulishe kwetu.
Hapo uko ushamaliza form 4 sasa. Ushamaliza ilikuwa ama bado mko skuli?
Hapo nikimtambulisha ilikuwa ni mwezi wa 10. Nilikuwa bado sijafanya KCSE.
Karibia kumalizia. Ah,
Nikaja nikamtambulisha kwa mamangu. Na ndugu zangu kwa wanamjua.
ah.
Hata kama bado babangu, unajua babangu kwa ni strict, yani mpaka yani katika ndugu zangu wote hao wenye ambao waliolewa hao wengine walikuwa wakitambulisha boyfriend zao kwa mamangu, lakini babangu kwa hatutambulishi kwa sababu babangu kwa ni strict sana.
Mm.
Yaogopa yani na ile huyu mtoto wangu adhaditi na huyu alafu aje achane naye pengine achezewe, unajua wanaume.
Mm. Ilikuwaje kwaje ama mama ndo alibidi aipeleke hiyo habari kwa buda, kwa baba?
Yeye ujauzito.
Ah, ya nini ya kumtambulisha huyu ama ilikuwaje mpaka akajua yeye?
By the way, nilipomtambulisha huyu, mimi mamangu hakumueleza babangu. Yaani hakumueleza babangu kabisa. Kwa sababu unajua ni nini? Hakumueleza kwa sababu unajua kuna ile mimi nimemueleza mamangu sawa, haina shida. Pengine naweza kuja nikaachana naye, maana mambo ni mengi.
Mm.
Alafu nikaja nikapata mwingine. Mamangu ashamueleza babangu. Nipate mwingine je mtambulishe tena mamangu tena bado amwambie babangu.
Mm. Itakuwa shida.
Sasa itaonekana sisikii.
Mm.
Nahisi kwetu kwa ni geti kali.
Mm.
Yaani hata wao wanajiambia kama mfano nisingepatana naye shule, sijui kama hata ningekuja kaolewa.
Mm.
Yaani hata kama nisingekuja date kwa sababu ndo alikuwa mtu wangu wa kwanza.
Nilikuwa mtu wako wa kwanza.
Ndo mtu wangu wa kwanza.
After sasa musha nini musha julisha wazazi,
Nikaja nikamjulisha mamangu. Sasa akawa twa date hivyo. Tukaja tukafanya rehearsal sasa hiyo siku nilikuwa na majonzi lakini ilibidi tukafanya KCSE.
sababu ulikuwa wajua tayari sitaonana naye tena.
Nilijua tu yani huyu nikimaliza shule, unajua kuna wanafunzi wengine nimewaacha nyuma. Nikajua huyu pengine naweza pata mwingine hapa hapa darasani kwao. Nikasema haina shida. Tulipomaliza mtihani,
Ah, kwenye hapo hapo hukumsumbua au vile alivyokuwa yuko hivi. Unajua wasichana wengine wakaona mimi niko form 4, huyu yuko form 3. Unajua kuna wengine marafiki zako atakwambia ah, yule yuko form 3 utakuwa naye vipi?
wako marafiki zangu wengi sana kwa kiniambia, wananiambia hatakuja kukuacha, hatakuja kuchezea. Kwa sababu unajua sisi kwetu tulikuwa strict.
Mm.
Hatukuwahi ruhusiwa kuwa na simu. Mimi kwa sina simu kabisa.
Mm.
Nilikuwa sina simu. Mawasiliano yetu kwa ni ya shida, yani mpaka tuwe shule ndio tuwasiliane.
Mm.
Mimi sikuwa na simu. Sasa
Sasa vile ulivyokuwa maliza ndio ukaona shida kweli kuja kuonana nayo.
nilipomaliza nikapata simu ya button. Simu yangu ya kwanza ilikuwa button.
Mm. Mwaka gani huo?
2023 ndio nilimaliza shule.
Ah, juzi tu. Ah.
Yeye akamaliza 2024.
Oh, juzi tu kumbe. Kumbe young family kweli.
Sasa yeye amenishinda tu na miezi 3.
Eh.
Yeye alizaliwa mwezi wa 7, mimi nikazaliwa.
Kuna jifoto lile mlikuwa mlichukua uniform zenu za brown, si ndio?
Ile kwa tumeenda kwa floating library Likoni. Kuna wakati kulikuwa na floating library Likoni kwenda kusoma, tukaenda tukapiga picha memories.
Nikasema
Kwa sababu ile ndio ilikuwa ni trip yetu ya kwanza. Ya mwisho tulienda Nyali ambapo ndio ilikuwa ya kutuaga sisi ma form fours ndio tuondoka.
kwenda pamoja. Mm.
Hata jioni turudi nyumbani alikuwa tulienda sote.
Yeye akawaja, huyu pia akaenda.
Tulienda shule nzima, lakini wakati wa kurudi alikuwa na majonzi sana. Hata nilimuona lakini sikutaka kumuonyesha ile reaction, pia mimi nina majonzi.
Mm.
Nikajikaza yani hivyo. Nisimfanye ajinyongeshe sana.
Aliongezea kweli.
Sasa nilipomaliza KCSE tukaenda Tanzania kwa anti yangu.
Alipomaliza,
Nikaketi huko kama miezi 3 hivi. Sasa niliporudi, sasa kwa sababu kwa hatuna mawasiliano vile, niliporudi nikasema jambo la kwanza nitamtafuta hapo hapo shule. Nikangoja mida ya jioni hivi saa 10, nikajua hii ni wakati atakuwa ako nje. Nikaenda. Hata nilimsurprise, nikafika tu akaniona.
kwani ulipokuwa Tanzania huko muongee?
Tulikuwa tuongee kwa sababu kwa sina simu.
Oh.
Niliporudi ndo nikapata simu.
Mm.
Ndio nikapata button. Sasa ikawa nikaja hiyo siku nilikuwa na pacha wangu. Tulikuwa tumetumwa barabarani.
Hivyo hivyo mfanana.
Hatufanani sana.
Mm.
Sasa akawa twarudi, nikamwambia tupite na wale shuleni, nikamgotea shimu, akakubali. Tukapita kama bahati nikampata. Sasa aliponiona
Ukamgotea kipenzi ama ukamgotea Hashimu?
sasa tulipofika aliponiona Hakunionyesha ile reaction kama yani amenimiss.
Ah.
Alikuwa yangoja kuniona kama nimebadilika ama bado niko na yeye.
Alikuwa yajifanya ni reaction. Ah.
Na mimi sikumuonyesha ati nimebadilika, nimeonyesha bado tuko pamoja.
Mm.
Ndio nikawa nimerudi kutoka Tanzania sasa, tukaketi hapo, nikaanza kwenda college. Nikitoka ile Friday kila siku namletea pilau.
Kila Friday.
Kila Friday kwa nikimletea pilau na juice.
Eh, nasikia raha wewe.
Yaani mpaka mwalimu alikuwa ananiambia, yaani Amina amemaliza shule lakini bado amletea pilau. Na sisi yetu. Naambia mwalimu yako nitakuletea kesho. Hivyo.
Mm. Wewe ulijua kabisa huyu utakuja kuoana naye. Ulijua ama uliona ni kitu hakitafika mbali?
Mimi niliona mapenzi yetu yatafika mbali kwa sababu niliporudi, nilipotoka Tanzania, nilipokuja nikamsalimia. Japokuwa alionyesha reaction yani kama vile nilikuwa niangalia kwanza kama nimebadilika. Tulipomaliza kama wiki akarudi kama kawaida, nikajua huyu hakupata mtu.
Mm.
Ingekuwa amepata mtu, ingekuwa amebadilika kiasi fulani. Na pia bado ningesikia tu fununu pale pale shule.
Mm.
Haya, tukaendelea tu hivyo na mahusiano. Nikaa nikija kila Friday. Kila Friday nahakikisha nimekuja nimemletea pilau. Nikitoka college kwa tukitoka saa 6. Nikitoka naja tu namgotea namsalimia naenda nyumbani.
Mm.
Lakini Friday ndio nikimletea pilau. Pilau na steak ya kuku na juice. Kama ni passion, mango.
Kuna faidi kweli. Hapo sasa mkangoja mpaka alipomaliza yeye ndo mkajaliwa nao mtoto.
Sasa nilikuja nikashika mimba akiwa form 4 mwezi wa 7.
Term 2 ama 3 hiyo.
Hiyo ni term 3.
Ah.
Yeah, ni term 3, ni term 2 bado. Mwezi wa 7.
Mm.
Ndio nilikuja nikashika mimba. Nikasema hii sisemi. Nikamwambia tu pacha wangu. Nilikuja tukapima nikapata ninayo. Nilishtuka, lakini akaniambia usipanic. Kwa nenda kawaeleze watu wa kwenu kwanza. Nikamwambia kwa saa hii mimi sitawaeleza. Wacha kwanza nikae ije jitokeze yenyewe waje waione, lakini mimi sitasema. Na hivyo ndivyo nilivyofanya.
Kwa nini? Kwa kuogopa ama kwa nini?
Niliogopa kwa sababu nilijua mamangu ataichukulia hasira, atakataa niendelee kusoma college. Umeona?
Mm. Mm.
Ataniachisha college, ataniambia haya twende kakuozeshe kwa huyo mtu wako. Si ulikuwa umeona uzuri. Hata alipokuja akaiona mimba, hakuniuliza ni ya nani kwa sababu tayari alikuwa ashamtambulisha.
Alijua.
Akajua tu tayari moja kwa moja ni ya nani.
Mzee baba naye alikuwa hajajua.
Babangu kwa hajajua sasa. Mimba yangu ilikuja kajulikana ikiwa na miezi 5 ndio ilikuja kajulikana. Kwa sababu
Baba ndo kujua ama mama wote kujua hiyo time.
walikuwa yani hata nilipokuwa niko nyumbani, yani nilikuwa ananiangalia, yani hata nikitembea na wasiwasi. Lakini najifanya yani nikiwa mbele yao najifanya kama vile yani hamna kitu.
Mm.
Lakini nikiwa peke yangu najua tu hawa watu wananishuku kwa sababu kwa Mungu akuniangalia sana. Sasa ikawa hata babangu hata alipokuja akaelezwa kuwa nina mimba akasema mimi nilikuwa najua, maana kwa nikimuona tumbo lake kwa limefura nini na nini. Nashukuru lakini walipokea. Mavi yangu aliniambia wewe watu wako wakishajua wewe usipanic, wewe nipigie mimi nitakuja.
Upande wa kina Hashim ulikuwa wajua tayari.
Na upande wa Hashim nilipopima tu nilipojua nina mimba ikatubidi tumpigie mamake kwanza tumueleze kwa sababu ni lazima nipate support upande mmoja at least, kwa sababu mfano upande wake ungekataa, yani ningevunjika moyo, pengine ningeamua niitoe.
Mm.
Mambo ni mengi, umeona.
Mm. Mm.
Hata ningeogopa kwenda kusema, au pengine ningekimbia nyumbani.
Mm. Je, upande wa Hashim ulipojua ulifanya msaada gani kwa ule upande mwingine? Ama wao pia walibidi wanyamaze kwa kuhofia?
Wao nilipomweleza mamake, mimi nilimwambia hata hakuwa na namba za mzazi wangu, nikamwambia mimi wewe usijali, mimi najua venye nitamhandle mzazi wangu. Sitamwambia kwa sahi kwa sababu bado ni mapema. Nitangoja hii mimba ikue, at least hata nikija nikimwambia ayo tayari ameiona, yani ni kubwa. Kuliko nimwambie saa hii na bado Hashimu yuko shule.
Mm.
Hatuwezi jua kutatokea nini. Pengine zashika na hasira.
Mm. Ama wakamkoroga pia huyu kisaikolojia.
Umeona? Mambo yanaweza kuwa mengi.
Wafanya mtihani alafu kupia shamba hivi waweza mkoroga.
Naweza mkoroga.
Sasa ikabidi walipojua baba ikawaje?
Babangu alipojua na kakangu mkubwa wetu first born, alimwambia babangu, huyu venye amepata mimba huyu asikae hapa, mpelekeni Tanzania ama aende Kilifi kwa dadangu mwingine mkubwa mkakae huko.
Mm. Mm. Mm.
Mamangu akamwambia maadamu mwenye amemtia mimba amekubali, haina haja tumsafirishe.
Mm.
Kwa sababu ya nini? Tutakaye kuja mtesa ni huyu mtoto.
Mm.
Atakosa malezi ya mama na baba.
Mm.
Hapo ndo babangu akaona pia ni sawa. Ndio nikapeana namba ya mama Hashim, akapigiwa, akaja nyumbani, alitikia wito akaja.
Mm.
Wakapokelewa vizuri, wakatayarishiwa chakula, wakala, wakaongea, wakapanga mambo na harusi. Haya, pesa ya pole ile ya kunitia mimba babangu alisema amwasamehea kwa sababu ya venye wamekubali ujauzito, amwasamehea.
Mm. Hukukataa. Mm.
Kwa sababu msichana akiwa na mimba lazima utoe ile pesa ya pole.
Mm.
Sasa babangu alisema madamu kijana wako amekubali, mimi nimemsamehea. Tumgoje amalize kufanya mtihani kwanza, kwa sasa tumwache.
Mm.
Akishamaliza mtihani tumpe muda alafu tuje tuwaozeshe.
Mm.
Na hivyo ndio ilivyokuwa.
Familia ndio ikakubaliana hivyo mkaendelea.
Familia ilikubali, tukapata baraka upande wote kuwili.
Mm.
Tukaja tukafungishwa ndoa Disemba tarehe 20.
Hapo ushamaliza. Hapo ashamaliza shule.
Hapo kwa shamaliza KCSE.
December 20.
Tarehe 20 ndio tukafanya harusi.
Yeah. Mkafanya upande wa ukwenu ama Mm.
Tulifanya kwetu.
Kasikia raha siku ya harusi. Hapo kushajifungua.
Oh, usiku wake hata sikulala. Nilikuwa sijajifungua.
Oh,
Nilijifungua mwezi wa 4 mimi, tarehe 28.
mwaka huu mwingine sasa.
Huu mwaka sasa.
Oh, mashallah. Siku ambao mjalio alikuwa akashi. Siku ambao kwa mjalio.
Na bwana mimi.
Eh. Mitihani ulioipata kwenye ndo upande wako ni ndo first time kujaliwa, alafu ni mdogo.
Mitihani yenye niliipata, mtihani wa kwanza mkubwa kabisa wenye ulinishtua kabisa ni wakati wa kwenda kujifungua. Mimi nilikuwa najua nitajifungua normal.
Mm.
Nilipofika hospitali nilianza kuumwa na uchungu na asubuhi saa 1. Sasa nikapelekwa, kuna hospitali hapa karibu inaitwa CDF, tukaenda. Tulipofika hapo daktari hakuniambia kama mtoto amekunya kwenye tumbo.
Mm.
Sasa yale maji kwa anatoka lakini ana yellow yellow, haniambii. Ananiambia tu wewe ngojea njia zako zifunguke ujifungue.
Mm.
Sasa kaa naketi hapo uchungu aniuma ukiacha, aniuma ukiacha. Kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Saa 3 ikabidi wapige simu, ambulance ikaja ikatubeba ikatupeleka Port Reitz. Port Reitz nikafikishwa tukaketi mpaka saa 7. Ndio naletwa kitabu cha kusign, nende nikafanywe CS theater sasa.
Mm.
Sasa hapo kwa nishakuwa mkali kwa sababu uchungu umenizidi, yani mpaka hata siwezi. Yaani mpaka aliponiletea kitabu daktari nilikuwa namshauri, naambia nipe kitabu nisaini haraka haraka mnipeleke kwa mkanipasue mimi yaishe. Kwa sababu ukiangalia waumia na hawakutii maji ya uchungu ukajifungua.
Mm.
Alafu njia yangu kwa haifunguki.
Mm.
Ilifunguka mpaka 3.
Mm.
Mimba yangu ilipokuwa na miezi 8 nilifunguka mpaka 5.
Mm.
Sasa madaktari waliniambia mtoto ni mdogo na kilo 2, ikabidi abakie nisizae. Sasa wakati na miezi 9 ndio ikafunguka mpaka 3.
Mm.
Ndio nikaenda nikafanywa CS sasa, nikapasuliwa, mtoto akatolewa.
Mm.
Nilishukuru sote tumetoka salama, lakini yani haikuwa matarajio yangu kabisa. Sikutarajia kama nitakuja na CS. Na ndo mara yangu ya kwanza kushika ujauzito na ndo mara yangu ya kwanza kuzaa.
Mm.
Yaani ilikuwa changamoto.
Mm.
Alafu kenye kilinifanya yani niogope kabisa pale hospitali, ilikuwa hawataki ulale na mzazi. Na ukiangalia mdogo mwenye kwa ni mdogo hapo ni mimi peke yake.
Mm.
Hauruhusi kukaa na mzazi wako. Na ukiangalia umefanya operation na chooni ni yani ni mbali, ni distance sana.
Mm.
Kutoka hapo kwenye kitanda chako mpaka chooni. Yaani ilikuwa kitambo ufike huko chooni. Yaani umetembea ni umechoka kwa sababu waenda na mwendo wa polepole.
Mm.
Kwa sababu kila ukikanyaga wasikia kama vile uko ndani washonwa tena.
Mm. Mm.
Sasa kwa ni uchungu. Nililazwa hapo hospitali kwa siku 3. Siku ya 4 mtoto wangu akapatikana na joto, ikabidi akapelekwe NBU nursery. Akaekwa huko, tukamaliza wiki hapo hospitali. Ilikuwa akija akinitembelea nalia.
Yualia.
Mimi hapa nalia, nasema nataka kwenda nyumbani, mimi nimechoka.
Ah. Ah.
Kitanda ni kidogo, malala watu wawili, maumia, huwezi jigeuza. Naoga mwenyewe, najifutafuta mwenyewe maji ya moto, na beseni na mwenyewe chooni.
Mm.
Yaani changamoto zilikuwa nyingi. Nilikuwa nikiumia sana. Lakini niliporudi nyumbani nashukuru mamangu alikuja, tukaketi naye hapa, akawa yanifutafuta, yanifulia nguo.
Mm.
Hata hapo kwa hospitali kwa nguo zangu mamangu wanakuja, wanazichukua na dadangu wanaenda zinaenda za fuliwa nyumbani kwetu. Alafu kesho naletewa.
Mm.
Kila siku kwa wanakuja. Niliketi hospitali wiki moja. Sasa nilipokuja keti hapa, nikaketi na mamangu akaketi hapa mwezi mmoja, mtoto alipomaliza 40, mamangu akarudi zake nyumbani kwake.
Mm.
Tukabaki na pacha wangu sasa. Sasa Sasa ndo hapo kidogo kwa hata najiweza, naweza kutembea kwa sababu kwa mshono umemaliza mwezi kidogo nina nguvu.
Hapo Hashim alikuwa na kazi.
Hapo kwa hana kazi kabisa. Ilikuwa ni hivyo hivyo kwenda kurubaruba sogi.
Sasa majiendeleza vipi ilikuwa? Oh, barua barua.
Hivyo vibarua tu vidogo vidogo sogi, saa nyingine kama hii gorofa hapa juu. Yaitwa hivyo, nilikuwa julikana ni kijana tu hapa hana kazi, yaitwa ndio beba michanga. Yalipa kama 200, 150 hivyo. Sasa kwa challenge
Ulikuwa mwishiishi vipi sasa hapo kwa 200 na mtoto ajua?
ilikuwa tuishi na shida. Kwani hivi?
Mtoto maziwa nini lazima utakuwa.
Kwa mtoto, kwa upande wa maziwa, mtoto wangu kwa yeye maziwa kwa hakosi, kwa sababu muda mwingi kwa akinywa uji. Tukikosa yatubidi tupike uji. Mimi ninywe, yeye yasema mimi niko sawa, yanywa maji, mimi nanywa uji, yani mtoto apate tu ile maziwa, kumsupport mtoto apate maziwa. Kwa sababu ukinyonyesha huwa mara kwa mara wapata njaa. Sasa kwa nikinywa tu uji, mtoto apate maziwa. Tunywa uji, saa nyingine pia yanywa, saa nyingine yakataa, yasema mimi niko sawa, wewe utakunywa usiku ukiamka ile ukisikia njaa mtoto akinyonya utakunywa tena. Yeye yanywa maji.
Ulikuwa ukimwangalia hivi yani akitoka kazini huwa muonaje? Anasema
Yaani namuonea huruma kwa sababu ukimwangalia amechoka, ametoka kubebana na pengine ni mawe, michanga, alafu amesota kwanza asubuhi mpaka jioni, alafu amefika pengine chakula hapa hakuna. Twabangaiza hivyo kidogo kidogo, tunanunua pengine ni unga, saa nyingine twakopa, twapika. Sasa muda mwingi kwa tukipika uji kwa sababu kwa save ile pesa at least mtoto apate pampers, kwa sababu muda mwingi kwa akivaa vibinda. Alafu sasa mamangu alipoondoka kwa nimebaki na pacha wangu. Sasa kwa nafua, naanza kufua pole pole. Nilikuwa nafaa nianze kufanya mazoezi kwa sababu huo mwezi mamangu alikuwa amwambia pacha wangu akae na mimi huu mwezi mmoja, yaani anisogeze sogeze, huo mwingine arudi zake nyumbani. Sasa kwa nafua fua nguo za mtoto wangu, vibinda, nguo zangu zake kwa kifua mwenyewe. Nikaanza kuja kufua sasa nguo zangu zote sasa. Nikanafua nguo zangu za mtoto na za mume wangu. Ilikuwa hivyo challenge. Tukaanza sasa, ndio hiyo siku ilikuwa enda vitaruni kwenda kununua mboga. Hiyo siku kwa na hatuna pesa kabisa, alikuwa na 50 peke yake. Akachukua video akienda kununua mboga.
Hapo mshahamia hapa ama?
Ilikuwa tushahamia hapa. Mimi aliponiona tayari tukuja tukaishi hapa. Tukaanza kuishi hapa. Akaenda akanunua mboga kwenye vitaru. Sasa kwenda kununua mboga kwenye vitaru akachukua video. Mwenye kwa kumchukua video sasa mpacha wangu. Kwa ananiacha hapa nyumbani na mtoto aenda. Akamchukua video. Nikamwambia mtu jaribuni, akachukua video akaja akaposti. Akachukua mpaka kikopa kwenye duka, kikopa unga, akaposti. Uzuri watu walitupokelea vizuri, wakatutumania pesa.
Video ya kwanza hiyo.
Hiyo ndio video yetu ya kwanza kabisa. Na ndio tulipata support kubwa sana. Kwa maana kuna wenye ambao walitutumania pesa tukanunue pampers, wengine walitumania tukanunue unga 500, 1000, yani kila mmoja akatumania uwezo wake. Hapo ndo mwanzo wa sisi kuanza kupata pesa TikTok. At least tukaona hata kidogo, yani Mungu pia ametufungulia njia. Kwa sababu tulipitia shida, yani shida.
Ulikuwa tarajia kama utakuja fanyika hivyo, ni support itakuja kutokeza hivyo?
Mimi sikutarajia yani support itakuja kwa kubwa kiasi hicho. Lakini mimi pia ni biashara pia naweza fanya. Hata kwa naomba mume wangu pengine pia tukijaliwa, tuje tufungue biashara huko mbeleni, hata kama ni ya vyakula tu tukiuza, at least tujikimu kimaisha, wewe ukiwa uko kazini na mimi huko nafanya biashara. Ama kama pengine Mungu atakuja atanifungulia riski na mimi nipate kazi, tuwe tukisaidia na majukumu, kwa sababu mtoto atakuwa na itafikia wakati mtoto ataanza kwenda shule. Tukiangalia mfuko mmoja itakuwa ni ngumu. Kwa sababu kuna rent hapo hapo, kuna kula, kuna kulipa kama ni wifi, kama ni gas imeisha, maji yale mtungi mmoja ni shilingi 20 na tuna mitungi 31. Hiyo ni 620, lazima tuilipie. Umeona? Kwa mwezi maji ni 1140.
So kwa masapota wataka kusapoti kivipi sasa hii?
1240.
Unajua mkikaa kama as in family kuna kitu mnasema hapa tuje tukifikia tutakuwa tumejiboost. Kama yeye kuingia driving, wewe kuna kitu labda wafanya, una ujuzi gani cha kufanya? Kuna watu wafanya juisi, kuna watu wafanya vitu vidogo vidogo kitambo yeye amalize ama nini, wewe kidogo pia una viji 50 50 wavishikashika ukiviweka.
Kwa upande wangu mimi kwa ninamwambia tutafute pesa, yani hata kama tutakuja, hata kama ni baadaye, kwa sababu hapa kuna shule hapa nje. Hata kama nitaanza kuuza juice, tutafute freezer, tununue freezer, tuwe tukiuza juice, nitengeze juice.
Hata kama na pengine hizi za charachari mabuyu hivi snacks vidogo vidogo ndio nikiuza. Lakini hata pia nikija, yani mfano nikija nikifanikiwa aje nipate kazi, itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu ama nikija nikifungua biashara pia ya nguo ama yani chochote kile kenye kitatuingizia tu pesa, sisi tutashukuru, kwa sababu ukiangalia maisha ya sasa hivi, ukiangalia mfuko mmoja ni ngumu, majukumu ni mengi, mambo ni mengi. Alafu mtoto pia kile tunavyozidi kwenda mtoto yuakua, kuna kusoma, kuna ugonjwa, kuna sisi wenyewe pia kuna ugonjwa sisi wenyewe pia. Umeona mambo ni mengi. Sasa lazima yani tusapotiane.
Ni mtihani gani ushakuja kuupata labda ukiwa na mtoto, labda ugonjwa ama vipi, huwezi sahau?
Mtihani wenye niliupata ni huo wa kumvisha mtoto wangu vibinda. Kusema kweli mtoto wangu hakuugua toka tulipotoka hospitali. Nashukuru Mungu hajawahi ugua mpaka sasa hivi, ana miezi 5 hajawahi ugua mtoto wangu. Hajawahi ugua. Yaani mtihani nilikuwa yaani mpaka nikiketi kwa naumia roho, yani niyo vibinda, namvisha mtoto wangu vibinda. Yaani lakini nilijua, nilikuwa nasema naomba tu Mungu, yani ipo siku pia mtoto wangu atakuja atavaa pampers. Nashukuru mtoto wangu avaa pampers. Nilikuwa naomba sana mtoto wangu pia aje avae pampers. Nguo pia kwa hana, ana nguo kidogo, kuna watu wakatusupport nguo. Ile baby nani, ile baby walker, sijui baby walker kama baby nini ile ya kusukuma, tukasapotiwa. Yaani tulisupport vitu vingi sana. Yaani TikTok imetusaidia sana.
Mtu gani wampa saluti kwenye TikTok na huwezi msahau, na kama kumshukuru waweza mshukuru?
Wenye nawapa saluti ni wengi. Ni wengi.
Mmoja ambao wamkubali, Mungu amweke yani.
Mwenye namkubali zaidi ni mgeni. Namshukuru sana la mgeni kwa sababu alitusaidia, mume wangu akapata kazi. Alafu mwenye namshukuru zaidi ni Ika, kwa sababu kama si Ika tusingempata mgeni.
Ika ndo aliintroduce kwa mgeni.
Kwa sababu kuna video mume wangu aliposti akilia akisema kuna watu wanatudharau hapa mtaani. Sasa kuna sijui ni mwanaume gani simjui hiyo akaunti yake, aliingia akaona hiyo video ya mume wangu, akaenda akamwambia Ika. Kumueleza Ika, Ika akaja kuna mtu akatuambia tuingie kwa live ya Ika, tukaingia, akatuhost. Hapo ndo mwanzo wa kupata msaada. Hata hizi competition ndogo ndogo zikitokea za kupika, Ika lazima niweke, napika. Nashukuru mara yangu ya kwanza kupika tulipika biriani, nikatoka mtu wa pili, nikapata 6,000. Mara ya pili mwezi jana hapa tulipika mashindano tena, nikapika fried rice. Nikatoka tena wa pili, nikapata tena 6,000. Yaani hivi kazi ndogo ndogo tu. Yaani kukiwa na mashindano lazima ni. Namshukuru sana Ika. Yaani wanatupatia support. Hivyo hivyo kidogo kidogo, lakini twashukuru kwa sababu wametuinua sana. Tumetoka mbali na kama si TikTok sijui ingekuwa sasa maisha yetu kwa. Sema tu kweli.
Shukran bana Ika for support jamaa.
Shukrani sana.
Wape neno la mwisho wale mayanga wale ambao wanaogopa nini, naambiaje?
Msiogope kupost maisha yenu na msipende ku fake life, kwa sababu huwezi jua hapa nje ni nani anayekuangalia, kwa sababu uweza fake life, pengine kuna mtu anataka, pengine kuna mtu Mungu amefungulia ndo nyota yako atakayekuja kukusaidia na ndo ume fake life, hautapata chenye ulikuwa tarajia. So wewe kama ni kuposti, posti tu maisha yako, kama posti talent yako, posti talent yako ukitaka kujiinua. Watu ni wengi, msaada upo, watu wa kushika mikono wapo, watu ni wengi.
Sasa hii wewe pia nakuona una akaunti yako pia unajiita mama
Mimi nina akaunti yangu najiita Miss Jasi. Mama Keru, ambapo wanaposti tu nikipika, saa nyingine tutasaidia na mume wangu hapa tukipika.
Okay.
Na posti, mbona naposti mapishi tu. Saa nyingine na hizi challenge ndogo ndogo tu za kuimba imba ndo naposti, lakini muda mwingi naposti mapishi.
Wape shukrani ya mwisho tumalize.
Nashukuru sana watu wote wenye ambao walitusupport, wenye walitushika mkono mpaka mume wangu akapata kazi, nawashukuru. Hata mfano kutakuja kutokea nafasi mahali kama mwaka ujao, mtu akinitafutia mahali nikipata kazi na mimi pia nitashukuru. Asanteni sana.